A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'du. Insha Allahu ta'ala tuendelea na darsa ya kitabu cha An-Nususu Swariha, kuzisoma hizi nasu ambazo zatuelekeza katika akida ambayo ndiyo akida sahihi. Na katika darsa iliyopita tulikoma waqala Abu Sa'id al-Mutawalli la yajuzu intaha min al-fathi libni Hajarin. Hawa maneno tumeyaona sote bila shaka, tangu mwanzo tulikuwa tunajua kwamba tuko hapo. Sasa leo tuendelea. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa an ibn Umara, na imepokewa kutoka kwa Sayyiduna Ibn Umar, kana Rasulullah, alikuwa mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wa alihi wasallama, idha madda yadaihi, zama anaponyoosha mikono yake miwili, fi duai, katika dua, lam yaruddahuma, hairegeshi hiyo mikono miwili, hatta yamsaha bihima wajhahu, mpaka apanguse kwa hii mikono miwili, apanguse nini? Uso wake. Yani mtume akiomba dua, rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, rabbana atina fid dunya hasana, hairegeshi mpaka apanguse uso wake. Akhrajahu at-Tirmidhi, hadithi hii imetolewa na nani? Al-Imamu at-Tirmidhi. Pengine utajiuliza, sisi tuko katika masala ya kubusu mkono ama kubusu kipaji cha uso na mambo kama hayo, kubusu miguu. Sasa yanachukuana vipi na mambo ya kuomba dua kupangusa uso? Hakuna kubusu hapo, si ndio? Twende mbele, kisha halafu utapata maelezo zaidi inshallah. Waqala as-San'ani, na amesema al-Imamu as-San'ani fi Subuli Salam, katika kitabu chake kiitwacho nini? Subulu Salam. Wala huna, ina hadithi hii tuloisoma shawahid, ina shawahid. Shawahid nafikiri twajua ni zile njia ambazo huwa zaitilia nguvu ile hadithi, na zikiitilia nguvu hadithi hupanda daraja hadithi ile, ikatoka katika daraja fulani ikaenda katika daraja nyingine. Wala hu shawahidu, na hadithi hii ina shawahid. Minha, miongoni mwa hizo shawahid, inda Abi Dauda, kutoka kwa al-Imamu Abi Daud, min hadithi Ibn Abbas wa ghairihi. Iko hiyo ya aya iliyopokewa na al-Imamu Abu Daud, na hiyo imetokana na hadithi ya nani? Ibn Abbas, ambao hiyo ni shahidi ya kwanza, wa ghairihi, na ziko nyinginezo pia ambazo zatilia nguvu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimaliza kuomba dua hairegeshi mikono mpaka kwanza apanguse nini? Uso. Wa majmuuha, na mkusanyiko wa hizo shawahid, yani ukichukua hii ya Abi Dauda kutoka kwa Ibn Abbas na nyinginezo, yaqdhi, za hukumu, bi annahu hadithun hasanun, kwamba hiyo ni hadithi ambayo ni nini? Ni hadithi hasana. Kwa hiyo Mtume akiomba dua kabla ya kuteremsha mikono kwanza akipangusa nini? Uso. Na hadithi ina shawahid nyingi, na ukiziangalia shawahid, ukiziangalia zote, mwisho wake hukumu ni kwamba hadithi ni nini? Ni hasan. Wa fihi dalilun, na katika hadithi hii sasa kuna dalili ala mashru'iyyati mashi alwajhi, juu ya kwamba ni sheria kupangusa uso biliyadi, kwa kutumia nini? Mkono, baada alfaraghi min ad-du'ai, baada ya kumaliza nini? Hadithi hii yatuonesha kwamba ni katika sheria kupangusa uso kwa mkono unapomaliza kuomba dua. Wa kaanna almunasabata, na ni kana kwamba munasaba, annahu ta'ala, ni kwamba yeye Mwenyezi Mungu aliyetukuka, lamma kana la yarudduhuma sifra, alipokuwa haregeshi mikono patupu, fakaanna rahmata asabathuma, ni kana kwamba rehma ya Mungu imeipata ile mikono miwili, kwa sababu Mungu haregeshi mikono patupu. Fanasaba, basi kwa kuwa mikono hairegeshi patupu imepata rehma, fanasaba, ikanasibiana ifadhatu dhalika, kumimina hizo rehma, ala alwajhi alladhi, katika uso ambao huwa ashraful a'dha'i, ndiyo viungo vitukufu zaidi, ndiyo kiungo kitukufu zaidi, wa ahaquha bitakrimi, na chenye kustahiki zaidi kukirimiwa.
Tuelewana mashekhe mpaka hapo? Yani hadithi imeeleweka mpaka hapa? Mafuhumu ya hii hadithi ni kwamba tumeingizwa katika masala ya dua, lakini makusudio sio dua bidhat. Makusudio ni kwamba hii mikono tunapomwomba Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu dua, na Mwenyezi Mungu ametuambia uduuni astajib lakum, ni kana kwamba ukiinua mikono hairudi patupu, ima pale kwa pale ama baadaye, lakini patupu mikono hairudi. Sasa kwamba mikono hairudi patupu ni kwamba imepata rehma za Mungu unapoiweka hivi. Ikipata rehma za Mungu, si uzuri uiteremshe kabla kwanza kufanya nini? Pangusa uso. Kwa nini? Kwa sababu uso nao ndio kiungo bora kiliochaguliwa kumsujudia nani? Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo uso ndio kiungo bora katika viungo vote. Sawa sawa. Sasa ikawa ile rehma uliopata kwenye mikono uipeleke kwenye uso, ni kama kwamba tuambiwa kwa maana nyingine, na ndiyo maana ikawa watu wanaruhusiwa baada ya swala wakishaomba dua wapeane mikono, wasalimiane, kana kwamba mshirikiane katika zile rehma mlizozipata katika kumwomba Mwenyezi Mungu nini? Dua. Kwa hiyo hadithi ni dua, lakini kuna almaana alkhafiyu ndani kwamba twaweza baada ya swala ile tunapopeana mikono huwa ni kana kwamba twapeana ile nini? Twasaidiana katika kupeana ile rehma na ile sikitiko lipate kuenea kwetu sote kwa jumla. Na hadithi mbili zinazofuatia mbele zimezungumza wazi kabisa. Hadithi inayokuja mbele, wa an Yazid ibn al-Aswad, ama tuweza kuita nasi kwa kuwa hizi ni an-nususu sariha, nasi za wazi. Nasi iliyoko hapo mbele, wa an Yazid ibn al-Aswad fi hadithi hijjati al-wada, katika hadithi ya hijjatil, ile hija ya mtume alohiji ambayo ilikuwa ndio hija ya kuaga. Waweza sema hijjati na waweza sema hajjati, zote ni sawa. Fi hadithi hajjati alwadai, fi hadithi hijjati alwadai, zote ni masdar. Qala, anasema falamma salla subha, mtume aliposwali asubuhi. Sikiliza hapo, ndio utapata masala ya kupeana mikono baada ya swala ya asubuhi. Na kupeana mikono ndio katika jumla ya mlango tunaosoma, peaneni mikono, kisha kama kuna kubusiana, lakini kupeana mkono kumepatikana. Haya, inharafa jalisa, mtume baada ya swala ya asubuhi alipondoka akaketi. Ai annabiyu sallallahu alaihi wasallam, mtume huyo. Fastaqbala an-nasa biwajhihi, akawaelekea watu kwa uso wake, yani kama hivi mimi nilivyoelekea nyinyi. Masahaba ameelekea kibla, mtume naye alikuwa ameelekea kibla, kisha akawageukia watu kwa uso kabisa. Dhakara qissata ar-rajulaini, akataja kisa cha wale watu wawili, alladhaini lam yusalliya, wale ambao kwamba hawakufanya nini? Hawakuswali. Kuna kisa cha watu wawili ambao hawakuswali, mtume akakitaja. Wanahadha nnasu, baada ya mtume kumaliza hicho kisa, watu wakasimama ila rasulillah, kumwendea nani sasa? Na hiyo ni baada ya swala ya subuhi. Wanahadhtu maahum, huyu Yazid anayeelezea hadithi asema mimi pia nikasimama na watu, watu wasimama wenda na mimi nikasimama naenda. Wa ana yaumaidhin, wakati huo mimi ashabu rijali, ndio barobaro zaidi wa watu, wa ajladuhum, na ndio mwenye nguvu wao zaidi. Katika ile grupu iliyokuwa yamwendea mtumi baada ya yale mazungumzo yake, ukiangalia mimi ndio barobaro wao na mimi ndio bado niko strong zaidi. Qala, anasema huyu Yazid mwenye hadithi, fama ziltu, sikuacha kuwa, azhamu nnasa, nasongana na watu, nasongana nao, hatta wasaltu ila rasulillah, mpaka nikamfikia nani huyo? Mtume wa Mwenyezi Mungu sallama. Fa akhadhtu biyadihi, nikaushika mkono wa mtume. Kwa hiyo baada alfajiri watu walipokuwa wakimkimbilia mtume, alikuwa wakikimbilia kufanya nini? Kumpa mkono. Fa akhadhtu biyadihi wa wada'tuha, nikauweka imma ala wajhi, imma niliuweka juu ya shakurawi, sawa sawa, imma alinini, aliweka juu ya uso wa mtume, aliweka juu ya uso wake, au sadri, au niliuweka juu ya kifua changu. Qala, anasema fama wajadtu shay'an, sijapata kitu atyaba, kilicho kizuri zaidi, wala abrada, wala kilicho baridi zaidi, yani chenye kuburudisha, min yadi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kuliko mkono wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala, asema wa huwa, na yeye, yaumaidhin, siku hiyo, bimasjidil Khaif, yuko katika Masjidil Khaif, ni msikiti uko Makka waitwa Masjidul Khaif. Wa fi riwayatin, Na katika riwaya nyingine, thumma thara nnasu, kisha wakaenda haraka watu, yaakhudhuna biyadihi, wanaushika mkono wa Mtume, wayamsahuna wujuhahum, na wanajipangusia katika nyuso zao. Rawahu Ahmadu kama fil Muntaqa. Hadithi hii imepokewa na Imam Ahmad kama ilivyo katika kitabu cha Al-Muntaqa. Wa rawahu Tabarani, ameipokea Imam Tabarani bisanadin hasanin kama fi Majma'i Zawaid, kama ilivyo katika kitabu hicho kiitwacho Majma'u Az-Zawaid. Sasa hapa katika hii hadithi ndio utaona kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama baada ya swala asubuhi alitoa kilma, akazungumza kuhusu wale watu wawili ambao hawakuswali. Baada ya hichi kilma, watu wakakimbilia kwenda kumpatia Mtume nini? Mkono. Kila mtu yamkimbilia Mtume kumpa mkono, wengine wanajipangusa nao uso, wengine waweka kifuani. Sasa hii hadithi ichanganya na zile za nyuma zilizopita kwamba tunapoomba dua hii mikono miwili huwa imepata rehma, si ndio hivyo? Kama kusema inapopata rehma huwa ni uzuri baada yake tupeane nini? Mikono, ili tuwe twashirikiana katika ile nini? Rehma tulioipata katika kuomba ile dua. Na ndio kwetu sisi huwa ni uzuri baada salati subhi huwa twapeana nini? Twapeana mikono. Umefahamu? Na kadhalika baada salati al-asri, na hadithi ya baada salati al-asri hapo mbele. Wa an Juhaifata, na imepokewa kutoka kwa Sayyiduna Juhaifa mithlahu, mfano wa hadithi hiyo. Wa an Juhaifata mithluhu, imepokewa kutoka kwa Juhaifa mithluhu, mfano wa hadithi, illa annahu qala, isipokuwa kwamba yeye amesema katika riwaya yake bilbatuhai, alisema bilbatuhai yeye, yani ni sehemu hiyo ya mabonde tulifasiri katika ni za nyuma. Salla dhuhra wal asra, Mtume aliswali nini? Adhuhuri na alasiri. Qala akhrajahu Ahmad wal Bukhari mukhtasaran, ameipokea Ahmad na Bukhari kwa ufupi fi mawadhi min kitabi, sehemu katika kitabu chake Imam Bukhari. Intaha, maneno yamekoma. Kwa hiyo hadithi hii ina riwaya ngapi? Mbili. Riwaya ya kwanza ni kwamba Mtume alikuwa ameswalisha alfajiri ndo akageuka, na hii riwaya ya Juhaifa ni kwamba ilikuwa ni swala ima ya adhuhuri ama ya alasiri ndo Mtume akageuka. Kwa hiyo almuhimu ni kwamba ilikuwa ima swala ya alfajiri ama alasiri ndo Mtume aligeuka. Qultu, sasa anasema mimi nimesema, wa maa taqdiri rasuli, na pamoja ya kuwaheshimu Mtume sallallahu alayhi wasallam, lilmutabarrikina, wale wenye kutaka baraka, yani wale wanaochukua mkono Mtume ukaweka kwenye uso, watafuta nini? Baraka. Wale pamoja na kwamba Mtume yawaheshimu wale wenye kutaka baraka, bitamassuhi bihi, kwa kujipangusa na mkono wake, huwa aidan, hiyo vile vile yumkinu an yasluha, yamkinika isulihi hadithi aslan lilmusafaha, ndio asli ya kupeana nini? Mkono, baada salati subhi wal asri, baada ya swala gani? Subuhi na alasiri. Liiqrari rasuli laha, kwanza kwa kuthibitisha Mtume kwa kitendo hicho baada salati subhi, fi hadithi alawali, hadithi ya kwanza Mtume alipoa mikono na ilikuwa ni baada ya swala ya asubuhi. Kwa hiyo Mtume amethibitisha, ambao hadithi ya kwanza ni an Yazida, imepita hapo juu, ukiangalia utaona ni an Yazida, an Yazid ibn Sa'id al-Ansari bin al-Aswad, lakini pale Sa'id haikutajwa, ni Yazid bin al-Aswad, lakini huku mbele ni Yazid bin Sa'id bin al-Aswad. Wa baada al-asri, na pia Mtume ameithibitisha baada al-asiri fi hadithi Juhaifata, katika hadithi ya nani? Juhaifa, kama dhakara hadha, kama alivyotaja haya al-allamatu Abdullah Mahfudhu Muhammad al-Haddad fi kitabihi As-Sunnatu wal-Bid'a, katika kitabu chake alichokiita hivyo As-Sunnatu wal-Bid'a. Jumla ya maneno yote, kitu gani tunaweza kusema kufupisha haya maneno? Ni kwamba tunapomwomba dua Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu, tusitosheke na kule kupangusa uso, bali tupeane na nini? Mkono. Sawa sawa, kupeana mkono, kisha kama utaubusu, hiyo itategemea na yule ambaye mmepeana mkono. Pengine ni babako, hauwezi mpa mkono rafiki yako kama unavyompatia nani? Babako. Umefahamu? Na leo kumeingia mafunzo ambayo yana utata kidogo, kumeingia mafunzo ya utata.
Kwamba al-aslu fi nini almusafaha, asli ya kusalimiana ni kupeana mkono kibarobaro, manake wal inhinau la yajuzu, kule kuinama haifai, la yajuzu al-inhinau illa lillahi ta'ala. Lakini maneno mazuri ila pia kidogo yatakayofanyiwe uchunguzi, umefahamu, yatakayoangaliwe uchunguzi. Madokta wa uchunguzi si sisi, si ndio hivyo? Uchunguzi manake ni kwamba haya mambo dhahir huwa mazuri, batini yana sumu. Tuelewana sio? Unapompatia mtu mkono ukafanya kama kuinama, yani ile kama tunavyosalimiana sisi hapa kwetu swali ina mwalimu kumsalimia mwanafunzi kumsalimia mwalimu, si ndio? Fanya kama kunini kuinama, manake unataka kumbusu mkono. Sawa sawa, haimaanishi umemuinamia, haujainama. Manake ikiwa tutakwenda kwa kipimo hicho, mwisho tutakwenda tuseme hata kule kumuinamia mzazi wako mbusu nyao za mguu, si tulisoma nyuma huko kwamba waruhusiwa kumbusu mzazi nyayo za mguu. Tutafika tuseme pia kama tulivyoulizwa siku moja kwamba itakuwa pia umemsujudia, kwa sababu hauwezi kulala hivi kisha ukambusu unyayo, lazima utafuata ule unyayo hivi. Ukiufuata unyayo namna hii na umepiga magoti, ni kipambo cha mtu anayefanya nini hicho? Basi pia tutafika tuseme mwishowe wewe umemsujudia yule mzazi, lakini la, na tutaona mbele pia al-Imam al-Ghumari pia ameelezea hujamsujudia yule mzazi. Kuna tofauti ya kusujudu na kuinama kwa ajili ya heshima, kwa ajili ya kwenda kumbusu miguu mzazi wako. Sitoelewana? Hajarul Aswad tumesoma kwamba watakiwa baada ya kulipisha salamu ufanye nini? Ulibusu na uliekee bapa la uso, na kilma cha kuweka bapa la uso kikaelezewa kwa neno la kusujudu, si ndivyo mashekhe? Chukua hivi vitabu vidogo vya fiqh, soma Durarul Bahia. Hii durar tunaoisoma alfajiri hapa, soma Durarul Bahia katika ule mlango wa nini wa hija. Utaona pale amekuelezea katika kutufu, utaitufu alkamba mara 7, kisha sijui utafanya nini, kisha alafu akasema na utalisalimia jiwe na yatakikaniwa, yani baada ya kusalimia lile jiwe watakikaniwa uweke bapa lako la uso juu yake. Hiyo kuweka bapa la uso juu ya Hajarul Aswad si ndio kufanya hivi? Kufanya hivi, hichi bapa la uso latumika katika kumsujudia nani? Si ni kipambo chako umefanya nini wewe? Umesujudu. Lakini hatuendi kwa vipimo hivyo. Kila kitu kina lughatan, halafu kina na istilahan. Lughatan ukiinama hivi utaniambia wewe muinamia, lakini istilahan mimi sijainama, bali naonyesha heshima yangu kwake kwamba mimi niko chini na yeye yuko juu yangu, mimi nina kitu natafuta kwa ule mtu. Tuelewana mashekhe? Ile kupeana mikono hivi kisha ndio huleta madhara. Ule mtoto ataanza akija nyumbani akupa mkono baba, si ndio? Kutingisha mkono, alafu kesho ataendelea, kesho kutwa ataona babangu kama mimi, babangu rika langu, sawa sawa, kama rafiki yangu ninavyoweza kumpa mkono na babangu pia nampa mkono namna hiyo hiyo. Na kwetu sisi hayo masala hakuna. Kwetu sisi ile heshima huwa ndio kitu cha kwanza ambacho twamkuza nacho mtoto hata kabla ya kuanza kumfundisha sijui nini. Kwanza tuanza na heshima iweko pale. Tumeelewana mashekhe? Kwa hiyo tunapeana mikono baada ya swala. Sasa katika kupeana mkono baada ya swala tumesema itakuwa ni ile rehma twaieneza, sawa, lakini si sawa utakavyompa mkono huyu na utakavyompa huyu. Mwingine utampa mkono na itabidi ufanye nini? Ubusu. Mwingine utampa mkono musafaha. Mwingine waweza hata ukamuinamia ukambusu miguu yake miwili, na hakuna tatizo katika hayo yote, kama tulivyosoma kwenye hizi hoja moja moja nusus ambazo tunakwenda nazo kidogo kidogo. Maneno yangu sijui kama ameeleweka mashekh. Naam. Haya. Wali Abil Abbas ibn Taymiyyah, nasu nyingine hii ya Abul Abbas ibn Taymiyyah fi kitabihi, katika kitabu chake As-Sarimul Maslul ala Shatimi Rasul, ni kitabu ambacho cha Ibn Taymiyyah hata mimi ninacho kwenye simu hapa. As-Sarimul Maslul ala Shatimi Ar-Rasul, ma nasuhu, kuna maneno ambayo nasu yake ni hii inayokuja. Akhraja Ibn al-A'rabi wal Bazzaru wal lafdhu lahu, na tamshi ni la huyu al-Imam al-Bazzar min tariqi Salih bin Hayyan, kutokamana na njia huyo Salih bin Hayyan, An Abdullah bin Buraida an abihi, kumpokea babake, qala, amesema jaa rajulun, alikuja mtu ila nabii sallallahu alaihi wasallam, pa kwa mtume, faqala, yule mtu akasema arini ayatan, nioneshe muujiza. Yani mtu akuja pa kwa mtume kisha ambia mtume nioneshe muujiza Rasulullah. Qala, mtume naye akamwambia idhhab ila tilka shajarati, nenda kwenye ule mti pale, fad'uha, uite, uambie ule mti Mtume Muhammad yakuita. Ule bwana akaufuata huo mti, fadhahaba ilaiha, akaufuata, faqala inna rasulallahi yad'uki, mtume yakuita wewe mti. Famalat, ule mti ukaanza kunini kwenda upande, mala ni ile kupondoka, ukaanza kupondoka, ala kulli janibin minha, kutokamana na kila ubavu, kutokamana na mti huo. Kwa hiyo ukapondokea huku, kisha ukajipondoa huku na mbele na nyuma, kama kusema ukajingoa. Hatta qala'at uruqaha, mpaka ukang'oa mizizi yake. Na uruq ni mishipa, lakini kwenye mti ile mizizi huwa nao ndio kama mishipa, kwa hiyo tumesema mizizi. Thumma aqbalat, kisha ukaanza kuja, hatta jaat ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mpaka ukafika kwa nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa amaraha an tarjia, ulipofika mtume akamwambia aregea. Ule mti ukaregea paka pale pale mahali pake. Yule mtu baada ya kuyaona hayo sasa, huu ni Rasulullahi haqqan. Faqama rajulun, akasimama mtu, faqabbala ra'sahu, akakibusu kichwa cha nani? Cha mtumi. Na kama ingelikuwa yule yule tungeambiwa faqama rajulu. Faqama rajulun manake mtu alisimama, huenda ni yeye ama ni katika alqaum waliokuwa pale. Akakibusu kichwa cha mtumi, wayadaihi, na akabusu nini? Miguu ya mikono ya mtumi, wa rijlaihi, kambusu na miguu, wa aslama, alafu akafanya nini? Akasilimu. Basi huyu kusilimu ni yule yule itakuwa. Walafdhul a'rabi, na tamshi la ule mbedui, yani alipofika hapo kutaka kumsujudi kumbusu mtumi, faqala, tamshi lake lilikuwa ili, faqala ar-rajulu, ule mtu alisema hivi, idhan li, niruhusu, an asjuda laka, nikusujudie. Alitaka ruhusa ya kumsujudia nani? Mtumi. Baada ya kuona mti umeng'oka umekuja, qala, mtume akamjibu, la yasjudu ahadun li ahadin, asisujudu mtu kumsujudia mtu, ama hasujudu mtu yoyote kumsujudia mtu yoyote. Ni makosa kumsujudia mwanadamu. Na hadithi ilituambia lau mimi ningelikuwa namwamrisha mtu kumsujudia mtu, ningemwamrisha nani? Mke kumsujudia mumewe. Lakini kwa kuwa mtu hamsujudii mtu, hata mtumi mwenyewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimwambia yule bwana usinisujudie, kwa sababu ni makosa mtu kumsujudia mtu mwingine. Sasa hapa ndo pana maneno mazuri hawa ya mbele. Qala al-allamatu Abdullah ibn Muhammad as-Siddiq al-Ghumari. Huyu ni katika wanazuoni wa hadithi wakubwa ambao ni wa hivi majuzi, yani sio miaka mingi iliyopita. Ta'liqan ala hadha alhadith, amesema huyu al-Imam al-Ghumari, na huyo tulikuwa tukimsikia Albidhi akisema kwamba hawa familia nzima ni wanazuoni, yani ukoo wao mpaka wanawake wao ni wanazuoni wa hadithi. Ni ukoo ambao kwa masala ya hadithi la yushaqqu ghubaruhum, si ndio? Hawawezekani, mpaka banati zao pia kwa masala ya hadithi ni wamenini. Hadha sarihun, asema hii iko wazi, fi tafriqati, katika kupambanua, baina takbili rijli shakhsi, baina ya kubusu miguu ya mtu, ala wajhi ta'dhimi, kwa njia ya kumtukuza, wa baina sujudi lahu, na kati ya kufanya nini? Kumsujudia. Kwa hiyo waweza ukabusu miguu ya mtu kumtukuza, na ni tofauti na ukimsujudia. Anasema hapa kuna tofauti. Faman yazumu, yoyote anayedai anna takbila rijlaini sujudun, kwamba kubusu mikono miwili ni kufanya nini? Ni kusujudu. Fahuwa kadhibun fi zamihi, eti kubusu miguu miwili ni kusujudu. Fahuwa kadhibun fi zamihi, ni mrongo katika madai yake. Intaha min kitabi I'lam an-Nabil, imekoma katika kitabu cha I'lam an-Nabil. Kwa hiyo ametuambia huyu mwanachuoni kwamba hii hadithi yaonesha kuwa ni tofauti mtu kwenda chini kwa ajili ya kubusu miguu na kumsujudia mtu. Na mtu anayekwambia Kwamba kwenda chini kubusu miguu ndiyo kusujudu, huyo mtu ni mrongo na wala hajaelewa maana ya hii hadithi, na yafaa akanywe katika hayo maoni yake, kwa sababu ni maoni batilifu, ni maoni potofu ambayo hayako maoni hayo. Hadithi zote hizi nasi tunazozisoma bado zatuelekeza katika masala ya kubusu mkono. Mbedui alipoona mti umeng'oka ametaka kumbusu mtume mkono, sawa sawa, ametaka kumbusu mtume, amembusu miguu, mkono, na akataka kumsujudia mtume, akamwambia usisujudu. Kwa hiyo bado ni masala ya kubusu mkono. Wa akhraja at-Tabarani an Ibn Abbas, kumpokea Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala hadathani ummi. Ibn Abbas asema mamangu alinihadithia. Kwa hiyo hawa watu walikuwa mama zao pia ni wamepokea hadithi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakati huo lao ingelikuwa ni mama katika mama zetu, subhanallah, angelituambia sijui amenihadithia mimi nani, sijui angetaja jina la msanii au angetaja jina la mwimbaji, au kwa sababu mazungumzo mingi yanayozunguka yametolewa kwenye nyimbo, ama sio? Au ni misemo iliyoandikwa kwenye magari namna hiyo. Lakini watu wajifakhiri na mama zao wanaowapa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadathatni ummi, amenihadithia mimi mamangu Ummi al-Fadli, mamake ndo huyo Ummi al-Fadli ambaye katika nini tulimtaja katika ile kasida yetu tukiimba hadha Abul Fadli linnabii yasughu al-madha, katika maneno kama yale. Anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, kwamba Mtume raa al-Abbas, alimuona Abbas muqbilan, yuaja, faqama ilayhi, akamsimamia Mtume. Sasa ameinuka yeye kumsimamia Al-Abbas, na Al-Abbas ni ammi yake Mtume, ndugu yake babake. Faqama ilayhi waqabbala, na akabusu ma baina ainaihi, kilichoko kati ya macho yake mawili, yani akambusu hapa katikati. Wa aq'adahu an yaminihi, na akamketisha upande wake wa kulia. Thumma qala, kisha baada ya yote Mtume akasema hadha ammi, huyu ni ammi yangu. Faman shaa, anayetaka, falyubahi biammihi, na ajifakhiri na ammi yake kama mimi ninavyojifakhiri na wangu. Tuelewana mashekhe? Naam. Haya basi tumalize hadithi ya mwisho, kisha inshallah tufunge darsa letu la nususu sariha. Wa an Anas radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam lamma raja'a min Tabuk, aliporegea kutoka katika vita vya Tabuk, istaqbalahu Sa'd ibn Mu'adh al-Ansari, alimpokea yeye Sa'd ibn Mu'adh al-Ansari, wa huwa ghairu dhaka al-mashhur, na huyu sio yule aliyotangaa. Sa'd bin Mu'adh huyu anayezungumzwa hapa sio yule maarufu ambaye twamjua tunayemsoma katika sira, huyu mwingine. Faqala, alipompokea Mtume, Mtume akamwambia ma hadha alladhi ara biyadika, ni nini hichi ninachokiona katika mkono wako? Min athari almarri ama min athari almurri, kutokamana na alama zile za kama alama katika mkono, walmishati, na sururu. Ni kama kusema mkono wake ulikuwa una kama malengelenge vile, ama una kama sugu zile, sawa sawa, kutokamana na nini? Yule bwana akasema adhribu, napiga, wa anfiqu ala iyali, na nailisha familia yangu. Maana yake huu ni mkono ambao afanya kazi halali, au subiri kupewa. Faqabbala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yadahu, Mtume akaubusu mkono wake, waqala, kisha akasema hadhihi yadun la tamassuha an-naru, huu ni mkono ambao hautoingia wapi? Hauingie motoni. Akhrajahu al-Khatibu, ameitoa al-Khatibu al-Baghdadi, wal-Hafidh Hamza bin Yusuf as-Sahmi fi tarikh Jurjan, katika tarikhi ya Jurjan. Kwa hiyo hadithi yaonesha kwamba Mtume yeye ndo aliubusu mkono wa mtu ambao ni mkono wa kutafuta halali, na sote twajua mkono wa juu ndio bora kuliko mkono wa chini. Mkono wa juu ni ule unaotoa, chini na unapokea, na mkono wako haufikii kutoa ila ni kwamba umefanya kazi ukapata, si ndio hivyo? Ukafanya halali ukapata, ndio ukafikia kutoa. Na ndio hata alikuwa akimsikiza mufti wetu Sheikh Shaaban, Mwenyezi Mungu ambariki, alikuwa akizungumza siku moja Radio Rahma umuhimu wa kufanya kazi. Alipiga mfano mmoja mzuri sana, akasema Huku kufanya kazi na kupata pesa ya halali kuna kufanya hata katika ibada pia utulie. Asema hebu fikiria wewe, mtu ambaye yaswali na mfukoni ana 5,000 ama 10, na ambaye yaswali na mfukoni hana hata shilingi moja, nani ambaye swala yake itakuwa na utulivu? Ha? Nani ambaye akiswali itakuwa makinika, yani hana tashwishi? Yule ambaye mfuko una senti vizuri. Yule ambaye mfuko hauna ndio ghafla amesahau. Ghafla yuko rakaa ya pili amesimama soma tahiyatu. Kwa sababu gani? Kwa sababu yafikiria anaowadai. Shafahamu? Yafikiria alowakopesha, hana kitu. Umefahamu? Sasa Mtume mkono mtukufu unaofanya kazi aliushika akaubusu, na ndiyo jumla ya mlango ambao bado tuko na kwa hakika mlango bado ni mrefu. Tukadiria kwamba tuweza tukaendelea nao wiki mbili tena mbele, na bado tuko katika masala ya kubusu mkono. Lakini insha Allah taala, kwa kuwa ni kitabu tukisoma na tukifuata, na ndio mwenendo wetu tangu nyuma, twasoma neno baada ya neno. Haturuki mlango kwa sababu tumeusoma sana, haturuki mlango kwa sababu unachukua muda mwingi, tunakuwa nao mpaka tuumalize insha Allah. Mpaka hapa tutakoma, na kwa haya Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.